Naam, ni katika viunga vya mahakama ambapo Halima Mdee na wenzake 18 wanakwenda kukabiliana kisheria na jopo la mawakili upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kesi inasomwa ni namba 16 ya mwaka 2022. Mawakili upande wa serikali ni Gabriel Alumasi, Debora Sanga, Panya Kimbilimba, Watendi wa Isaka, ambapo mawakili upande wa Chadema ni Peter Kibatala, Jeremia Mtobesya na Jackson Matata. Wakili Peter Kibatala anazungumza na jaji, anasema, Mheshimiwa Jaji, tupo tayari kuendelea. Na wakili upande wa serikali nao wanasema tupo tayari kuendelea. Jaji anazungumza. Halima Mdee na wenzake baada ya kuvuliwa wanachama walileta maombi ya kupinga kuvuliwa kwao wanachama. Ndipo wakili Peter Kibatala akaleta hoja za kujibu hoja za kina Halima Mdee. Katika kujibu, wakili Peter Kibatala ameleta hoja 7. Katikati ya maelezo ya jaji anasimama wakili wa serikali ambaye ni Almasi, anasema kuna maombi yameletwa, anaomba mahakama tukufu kusikiliza hoja zake. Jaji anafanya maamuzi, anaamua kumruhusu wakili Peter Kibatala aendelee. Jaji anasema, wakili Peter Kibatala endelea. Wakili Peter Kibatala anaendelea. Kwanza, hati ya waleta maombi imesainiwa na mawakili wao badala ya waleta maombi wenyewe, ambapo ni kinyume cha sheria. Akiendelea, wakili Peter Kibatala anasema, Mheshimiwa, na kualika kupitia maombi ya mmoja baada ya mwingine hadi wote 19 watimie, tukianza na maombi ya Halima Mdee. Kisha wakili Peter Kibatala anamwambia jaji na kurejesha kwenye kesi ya mwaka 2019 kati ya Jamhuri na Martin Martin Emmanuel ukurasa wa 19. Kisha wakili Peter Kibatala anampa nakala jaji na anawapatia nakala zingine mawakili upande wa serikali. Wakili Peter Kibatala anaendelea kwa kusema viapo vyote 19 vya waleta maombi vina kasoro na ni kinyume cha sheria. Anatoa nyaraka kadhaa anamkabidhi Mheshimiwa Jaji. Wakili Peter Kibatala anasema kwa mujibu wa sheria anayetakiwa kusaini fomu ya maombi ni mleta maombi pekee. Tukirejea kesi ya mahakama ya rufaa kati ya Rajabu Kasumodo na Yusufu iliyokuwa inahusu uhalali wa hati ya kiapo, kifungu cha 21 cha sheria ya vyama vya siasa baada ya kusajiliwa kitateua bodi ya wadhamini. Kibatala anaendelea kwa kumwambia Mheshimiwa Jaji, naomba nikurejeshe uamuzi wa mahakama ya rufaa wa Februari 2022 dhidi ya Jun Yang Lee, raia wa Kichina, dhidi ya kampuni aliyokuwa anafanya kazi. Kibatala anasema jukumu la mahakama ni kutafsiri sheria, tunaomba mahakama yako ijiongeze vyema. Wakili Peter Kibatala anamaliza kwa kusema hivyo, kisha anakaa. Anasimama wakili wa Chadema mwingine ambaye ni Jeremia Mtobesya. Wakili Mtobesya anasema, Mheshimiwa Jaji, shauri kama hili lilikuwa tena kwenye Mahakama Kuu mwaka 2017 dhidi ya Haji na wenzake 16. Bodi ya wadhamini ya chama haikutakiwa kabisa kulalamikiwa. Mlalamikiwa mkubwa hapa ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mtobesya anaendelea kwa kusema hili swala kama hili limeshakuwa mahakama muda mrefu sana juu ya bodi ya wadhamini. Ni msingi wa kisheria uliojengwa kwa muda mrefu. Kuruhusu maombi kama haya ni sawa kisheria. Ni kutoka katika viunga vya mahakama ambapo makada wa zamani 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wabunge wa viti maalum waliovuliwa wanachama na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Halima Mdee na wenzake 18 hivi leo wanachuana vikali kwa hoja za kisheria na Chama cha Demokrasia na Maendeleo mahakamani. Wakati maombi yao yanapoendelea kusikilizwa, Halima Mdee na wenzake wamekwenda mahakamani kupinga uamuzi wa chama hicho Kuwavua wanachama na wamefungua maombi Mahakama Kuu dhidi ya bodi ya wadhamini wa Chadema wakiomba kibali cha kufungua shauri la mapitio ya kuhusu uamuzi huo. Sambamba na maombi hayo, pia wamefungua maombi ya zuio la muda dhidi ya ubunge wao kusubiri usikilizwaji na uamuzi wa maombi yao ya kibali cha kufungua kesi. Maombi hayo yote yamepangwa kusikilizwa. Maombi hayo yote yanaendelea kusikilizwa na Jaji John Mgeta na mawakili wa pande zote mbili wanaendelea kuchuana kisheria. Katika usikilizwaji wa maombi hayo, jopo la mawakili wa kina Halima Mdee linaongozwa na wakili Aliko Mwanamanenge litakuwa na kibarua cha kuishawishi mahakama kulizia amri ya zuio la muda dhidi ya ubunge wa wateja wao na pia kulizia kutoa kibali cha kufungua shauri rasmi la kupinga kuvuliwa wanachama wao. Lakini jopo la upande wa mawakili wa Chadema linaongozwa na Peter Kibatala, ambayo kibarua chake ni kuishawishi mahakama kuwa haistahili kutoa amri hiyo ya zuio la muda dhidi ya hatua zozote zitakazoasili ubunge wao wala kibali cha kufungua shauri la kupinga kuvuliwa kwao wanachama. Mdee na wenzake walichukua hatua hiyo baada ya uamuzi wa Baraza Kuu la Chadema kutupilia mbali rufaa zao za kupinga uamuzi wa kamati kuu ya chama hicho kuwavua wanachama Novemba 27 ya mwaka 2020. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunaendelea kukusogezea habari zote ambazo zinaendelea kujiri ndani ya viunga vya mahakama. Unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zote pindi tunapokuwa tunaziupdate. Nini maoni yako? Hakikisha kwamba unaacha maoni yako kwenye comment section, yanaweza kutusaidia kuboresha huduma zetu za habari.